Endesha maisha yako wakati ukiwa mzee, si ndio eh? Wakati unatembelea kafimbo, watoto wako ndio watasimama kukulinda, mama yao, baba yao, si ndivyo eh? Sasa nakupa ushauri, katika vitu unahitaji kuchunga, chunga na ulinde sana agano, kwa sababu kama hautaenda sawasawa na agano, Mungu atagairi. Akishagairi hatawapa watoto wako kutawala. Ina maana watoto wako watakuwa na maisha duni, hawataweza kumudu kukuhudumia, hawataweza kuendesha maisha wakakusaidia wakati huo. Kwa agano kazi yake ni kukusaidia wewe na watoto wako. Wakati unapokuwa umelemewa, watoto watasimama kwa niaba yako kukustahimilisha, kukutegemeza uendelee kusonga mbele. Ndio unaona watoto wa Yakobo wakati njaa inaingia ya miaka 7 kwa Wayahudi, Yakobo anatolewa nyumbani kwake na ndugu zake, wanahama watu takribani 72, wanakuja Misri, wanaokolewa na njaa. Kuna mtu ananielewa hapo? Nanipata vizuri eh? Kwa hiyo katika vitu unahitaji kuchunga, chunga sana na kulinda watoto wako na kuwafundisha agano ambalo wewe uliweka na baba yako. Kwa hiyo wafundishe nini ulikubaliana na Mungu, wafundishe namna ya maisha ambayo unaishi sawa sawa mbele za Mungu, ili na wao waje kuishi, ili Mungu ile baraka aliyoiamuru ifike kwao, wakutunze siku za uzee wako. Unanielewa vizuri? Haleluya. Unaweza ukapambana kuwasomesha, lakini kama hujawekeza kwenye agano la Mungu, watoto wako watii maagizo ya Mungu, itakuwa bure. Ndugu wengi tunawaona wana watoto wana uwezo, lakini wao wanateseka. Kuna kitu Mungu anaondoa ndani yao, wanasahau, hawakumbuki wala wafikiri kutoa msaada kwa ajili ya wazazi wao. Chunga sana hiyo, wekeza kwa watoto wako. Haleluya. Haleluya. Mlee mtoto katika njia impasayo. Fundishe mtoto kumwabudu Mungu. Mlete mtoto kwenye ibada. Mlete mahali pa ibada. Siku tunaagiza sadaka kwa ajili ya watoto wako, kamata sadaka yako, taja majina ya watoto wako kwenye madhabahu. Mwambie Bwana, nakabidhi mbele za uso wako watoto wangu. Utaona Mungu atawatoa hata kama ni mlevi namna gani, Mungu atamng'oa huko, atamleta kwenye madhabahu. Kristo ameanza kuwa waoga. Yaani Mkristo anamuogopa hata mganga, anamuogopa hata mchawi. Kwa nini? Anajua kabisa uhusiano wangu na Mungu bado haujakaa vizuri. Kuna maeneo nilishasababisha kuvuruga agano. Kwa hiyo hawa jamaa watakuwa na nguvu kwa sababu wao huwa wanasimama kwenye maeneo hayo. Shetani akishajua umevuruga agano na Mungu, yeye ni rahisi sana kuingia. Hello. Kitu kimoja ambacho alikifanya kwa Ayubu, alijua kabisa moyo wa tajiri yoyote uko kwenye mali. Hii inafahamika. Kwa hiyo alijua kabisa kitendo cha kugusa mali lazima ataachana na Mungu. Na katika maeneo unahitaji kuwa makini, unahitaji kuwa mtu mkaguzi mzuri. Simama sana na uwe mwaminifu sana kwenye maeneo haya ya mali, utajiri, pesa. Ndio maeneo ambayo wengi huwa wanategwa na wanaangukia hapo. Jipange, watoto wako watakuwa hivyo, kwamba na wao watatembea kama wewe ulivyotembea. Ndio maana katika maeneo unahitaji kuwa makini. Linda sana maisha yako ya ndani, namna unavyotembea kwa uaminifu, kwa sababu kumbuka, haya unayoishi ni maisha ya kizazi chako. Haleluya. Pole sana wewe ambaye mama una watoto wa kike na wa kiume, alafu watoto wanakushuhudia kwa macho, unaleta mwanaume. Hello? Unisikilize. Na unaweza ukaona kama ni kitu cha kawaida kwamba hawa watoto wanaelewa nini. Hiyo ni elimu unayoiwekeza ndani ya mtoto ambayo baadaye itakugharimu. Niliwahi kuambia wazazi fulani, nikasema angalia sana huyu binti namna unavyomlea. Mtoto anatoka anakokwenda hujui. Anaporudi anarudi na zawadi, hujui kainunua wapi. Mtoto hana kazi, anarudi na haujui kampata wapi. Alafu unapokea unakula. Nikamwambia angalia mama, hiki unachokula siku chache zijazo utalia machozi kwa ajili ya huyo. Sasa kuna wazazi huwa wanahisi kwamba zile ni baraka. Nasema oh, kuna watu wengine bwana wivu tu. Wivu, sikiliza, sioni wivu kwa ajili ya mtoto wako, ila naona uchungu kwa ajili ya mtoto wako, sababu siku chache zijazo Kilio utalia wewe na mtoto wako. Nguvu ya agano. Siku zote agano linafanya kazi kwenye maisha ya watu. Kwa kuna vitu lazima uwe makini sana kuangalia. Kile unachofanya, kumbuka ndio kizazi chako kinatembea katika hicho. Mungu anamwahidia Ibrahimu, anasema agano langu ninaloliweka litakuwa kuanzia wewe na watoto wako na vizazi vyako milele. Ina maana mpaka wewe uliyeokoka leo bado unatembea na ile kiapo alichoapa Mungu na Ibrahimu. Sasa angalia namna unavyoishi, utasababisha kuanzia kwako kujenga kizazi kibaya kitakachokuharibu maisha ya watoto wengine baadaye. Hapa lazima macho yako yafunguke sana na uangalie namna ya kuishi. Kuna mambo yanahitaji uishi kistaarabu kwa sababu ya mazingira, wasije watoto wakaiga kitu kibaya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mama wepesi sana, akiona imetokea vita anamwita mtoto, unamwona babako? Babako ana moja mbili tatu. Babako kafanya hiki na hiki. Yaani baba yako hivi na hivi na hivi na hivi. Na anafikiri anajenga. Kumbuka huyu mtoto anatoka damu mbili, ya kwako na huyo. Si ndio? Sasa unachomwekea ndani, hata kukataa wewe tu peke yako no, atawakataa wote wawili. Kwa nini? Unachopanda unapanda kwenye udongo ambao umetokana na wewe na huyo baba. Huyu mtoto ana damu mbili, ya kwako na ya huyo baba, ya kwako na ya huyo mama. Kwa hiyo kile unachowekeza, unawekeza kitu ambacho baadaye kitakuja kusababisha madhara kwako na kwa huyo unayesababishia. Haleluya. Kwa hiyo wakati huo ikifika, hata ukiachilia lazi, yani ukavua nguo kwamba nakukosea lazi, wewe sio mwanangu, haitamgusa. Maandiko yanasema laana isiyo na sababu haimpigi mtu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mlee mtoto katika njia impasayo. Kwa nini? Maandiko yanakutaka usimame kuhakikisha mtoto wako analelewa katika maadili. Alelewe na wewe unavyoishi. Na kama hujajua namna ya malezi, kwanza tuanze kukulea wewe mwenyewe. Tukurekebishe wewe, ujue namna ya kulelewa, ili wewe uje ulee mtoto wako sawa sawa.